Hola, mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na television. It's another Blue Monday. Tunakutana leo hapa kupitia kwenye the package ya Lokoma Radio, and asante sana kwa watu wote ambao mnaendelea kusubscribe for our YouTube channel kuendelea kupata taarifa zote muhimu za kiburudani. It's all about entertainment news. Okay. Hopefully weekend yako ilikuwa vizuri sana na uko na energy kubwa ya kutosha, ikiwa ni Jumatatu uko kwenye shughuli zako, either unauza duka la nguo, either wewe ni mtu wa ofisini, either ni mkulima na kadhalika, ili mradi tu mambo yanakwenda vizuri. Okay, it's another beautiful day kwenye 2024. Alright. Hakuna kitu kimoja ambao sasa hivi jamii inahangaika nacho na ni ugonjwa wa kulipuka unajulikana kama red eyes, ugonjwa wa macho mekundu ambao umekuwa ukiathiri baadhi ya maeneo pamoja na jamii nzima kwa ujumla. Ukipita kwenye mitaani huko utakutana na watu labda pengine wamevaa miwani na utakutana na watu pengine labda wanaficha macho yao kutokana na hali hii ya ugonjwa wa mlipuko wa red eyes. Sasa ugonjwa huu wa mlipuko sio kwamba tu umewakuta watu mtaani na kadhalika, lakini pia umewakumba baadhi ya mastaa ikiwemo Rosa Ree pamoja na familia yake. Ni siku moja na nusu hivi ama siku mbili zimepita, nimeona kwenye posti ya Instagram ya Rosa Ree akilalamika kwamba mzee, ugonjwa ni kweli upo mtaani na huwezi kuamini umewakumba karibu familia nzima, kuanzia Rosa Ree pamoja na ndugu zake wa karibu. Na kuna baadhi ya mastaa wengine ambao pia walikuwa wakiposti kwenye mtandao wakiwasii jamii na watu wa karibu ya kwamba tafadhalini sana kuweni makini na ugonjwa huu ambao sasa hivi umeenea kwa kasi kubwa zaidi. Nazungumzia hii red eyes, na ukizingatia mvua mvua hizi, hali ya upepo na pale, kwa hiyo virus hao wanakuwa wanasambaa kwa haraka zaidi. Wewe ulioko mtaani mniambie, je, ugonjwa huu umeingia mtaani kwako na ni kina nani wanaumwa? Kama ni watoto, ni vema zaidi mkaripoti kwa ajili ya walimu na kadhalika, kuhakikisha kwamba hamsambazi ugonjwa huu hatari, jinsi ambavyo unaona mastaa wetu ambao wamekuwa wakilalamika kwamba tayari umekwishafikia nyumbani kwao, na ukiingia pale nyumbani familia nzima mnakuwa mnaumwa hiyo red eyes. Poleni sana kwa watu wote ambao mko kwenye jamii, lakini pia pole kwa Rosa Ree kutokana na ugonjwa. Hopefully hizi siku 7 zikishaisha macho yako yatakaa kama kawaida. Alright, hiyo ya kwanza kwenye zile tano kali leo humu ndani. Ya pili inatoka kwa Jeff, miongoni mwa matajiri wakubwa sana duniani. Huwezi kuacha kumtaja Mark Zuckerberg, huwezi kuacha kumtaja bilionea Bill Gates na mabilionea wengine. Sasa ni siku 21 toka ambapo tumeanza mwezi huu Januari, na tajiri namba 2 duniani mpaka hivi sasa amepata ongezeko la utajiri wake kutoka dola bilioni 107 na mpaka kufikia dola bilioni 117. Imagine, na ambayo inatafsiriwa kuwa pato lake ndani ya lisali moja, yani Jeff ana uwezo wa kutengeneza sawa na dola bilioni 7.99 ambayo ni zaidi ya bilioni 19 ya kipesa za Kitanzania. Kufikia hapo, Jeff anaweza kuchangia kiasi cha dola bilioni 18.4 kwenye bajeti ya taifa na bado akabakiwa na dola bilioni 96.6. Ongezeko la utajiri wake unatajwa kuchangiwa na hisa ambazo anazimiliki kupitia kwenye kampuni ya Amazon. Moja kati ya kampuni yenye nguvu kubwa sana duniani kwenye uuzaji wa bidhaa za kidijitali na kuwekeza kwenye masuala ya kidigital, electronics issues na kadhalika. Huwezi kuacha kuitaja kampuni ya Amazon hususan kwenye mafilamu na kadhalika. Alright, na vifaa hivi vya electronics. So Jeff ni miongoni mwa watu ambao mwezi huu Januari anatajwa kwamba ameingiza kiasi kingi sana cha fedha. Hongera sana kwa hilo pato ambalo umeweza kulipata. Hiyo ni story ya pili kwenye zile tano kali. Tuzetu kwenye story namba 3. Oh, story namba 3 inatoka kwa Dulla Makabila. Dulla ameachia wimbo wake wa Furahi na ameuachia hivi tu mara tu baada ya Manara kuweza kumvalisha pete mchumba wake. Huwezi kuamini, ndani ya hizi siku mbili wimbo huu wa Dulla tayari una watu zaidi ya 400,000 ambao wamekwisha ingia as a views. Sasa wimbo huu umeleta beef, yani kutokuelewana kati ya Haji Manara pamoja na Dulla Makabila. Dulla inaonekana huyu ex wake alikuwa akimpenda sana, eh? Manake kuna baadhi ya Ya messages ambazo zilikuwa Dulla akizituma kwa aliyekuwa ex wake ambaye sasa hivi ndio mchumba wa Haji Manara, kwa sababu bado hajafunga ndoa na walikuwa tu wameshavalishana pete. Sasa hii ni moja kati ya trending story right now kati ya timu Haji Manara pamoja na timu Dulla Makabila. Wewe uko upande gani? Lakini sisi tunampongeza Dulla kwa sababu amecheza kwenye upande wake wa marketing ya masoko yake ya uuzaji wa nyimbo yamekwenda kwa haraka sana. Huu wimbo ambao ameuachia Dulla, na humo ndani amezungumza mambo mengi sana ambao pengine inawezekana ilikuwa ni sehemu ya maisha ambayo alikuwa akiishi na ex wake ambaye ndio mchumba wa Haji Manara. Anyways, drop your comment right now and big shout out to Dulla kwa sababu wimbo wako zaidi ya siku mbili watu 400,000 si mchezo. Yaani ni kwamba kuna kitu ambacho umecheza nacho hapo. Hongera. Hiyo ni story ya tatu kutoka kwa Dulla Makabila. Story ya nne moja kwa moja inakwenda kwenye usiku huo huo. Kumekuwa na utata. Kumekuwa na utata ambao ulikuwa ukiendelea. Na mimi nataka huu utata tuumalize kwa sababu story yenyewe tayari imekushapita, lakini kwenye mtandao kumekuwa na ushindani unaendelea kati ya ni nani aliyependeza na ni msichana yupi ama mwanadada yupi ambaye alionekana akiwa mrembo zaidi kwenye usiku wa uvalishaji pete wa Haji Manara kwa mchumba wake, usiku wa kifalme wanaoita wao wenyewe. Sasa kwenye usiku huu wa kifalme ni msichana yupi ambaye alipendeza akaonekana yuko so sexy? Kati ya mabinti hawa utachagua kwa wewe ambao unatazama sasa hivi, ambao walionekana wamependeza kwenye usiku huo, na tumalize huu utata kwenye comment, and don't forget to subscribe for our YouTube channel. Kati ya Aunty Ezekiel wa kwanza, Irene Uwoya wa pili, Kajala Masanja wa tatu, Hamisa Mobetto wa nne, wa tano ni Lulu Diva. Kati ya mabinti hawa ni nani ambaye alipendeza kwenye usiku huo wa kifalme wa kuvalishana pete, usiku huo wa Haji Manara pamoja na mchumba wake? Kati ya mabinti hawa nimewataja ambazo picha zake unatazama hapa. Drop your comment right now kwenye story ya nne. Story ya tano moja kwa moja inakwenda kwa 50 Cent. 50 mwaka jana amefanya kazi kubwa sana ya kufanya tour zake, as you know kwamba kuna kipindi ali break kutokufanya kazi zake. Mwaka jana akafanya tour kwenye miji kadhaa kule Marekani, lakini pia nchi kama Australia, bara la Australia, alafu akafanya pamoja na miji mingine. Umeona miji mingi mingi sana alifanya tour yake 50 Cent. Story iliyokuwepo hapa kutoka kwa 50 na nimeona ameposti, anasema mwaka huu wa 2024 yeye 50 hatofanya mapenzi mpaka mwaka unaisha, na focus yake ni kuhakikisha kwamba anasimama kwenye kazi zake, hahitaji kitu chochote kinajulikana kama distracted kutoka kwa 50 Cent. Sasa hebu tuambie, una uwezo wa kufanya hicho ambacho 50 Cent anakifanya, ya kwamba hautofanya mapenzi mpaka mwaka uishe wa mwaka huu 2024? No matter what, hata kama uko kwenye ndoa ama uko na girlfriend or whatever it is. Je, hautaweza kufanya mapenzi mpaka mwaka huu 2024 uishe? Je, utaungana na team 50 Cent kwa kile ambacho amekizungumza? Hiyo ni story ya tano leo humu ndani kupitia kwenye Lokoma Radio pamoja na zile tano kali. Right now drop your comment alafu niambie, je, wewe ni team 50 Cent kwamba utakwenda kufocus na kazi zake na masuala ya kimahusiano na mapenzi kwako ni no ama ni big no? Whatever it is. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia. Unaweza ukanicheck kupitia kwenye ukurasa wangu wa Instagram, unaandika Aloy Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. Mpaka next time tena, have a nice day.